Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, kipindi cha ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa qaida alizoziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tuko katika qaida ya tatu kwa wale ambao kwamba wanataka kutadabbar alquran, wale ambao kwamba wanataka kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo tuko katika qaida ya tatu aloiweka Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake. Kama tunavyojua na tunavyosema kila siku kwamba Quran ni ilmu inda Allah. Hii ni ilmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia katika Suratu Nisa aya 166, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhaduna wa kafa billahi shahida. Kwa hivyo hii ni ilmu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilmu yoyote lazima iwe na kaida. Kama mfano wa ilmu ya physics, ni ilmu ambayo kwamba ina kaida yake na huwezi kufahamu bila kutumia zile kaida zake. Na maneno ya Mwenyezi Mungu Quran pia iko na kaida zake ambazo alizoziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maal asafu shadid ni babu zetu walikuwa hawazijui kaida kama hizi, na ni kitu tabii, ni kitu cha kawaida. Namna amazama walizokuwa wakiishi hawakuweza kufahamu na kuwa na fikra kama hizi tulizofikia sisi sasa, kwamba kujua kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kaida ndani ya kitabu chake. Kwa hivyo hili ni jambo jipya ambalo kwamba wale walopita kina Ibn Kathiri, kina Tabari, kina Zamakhshari walikuwa hawajui kwamba kuna kaida kama hizi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amemuumba kwa kukua ile akili yake, kukua zile fikra zake. Yani fikra zinakwenda juu, yani zinasonga mbele, hazirudi nyuma. Jambo la kuhuzunisha ni kwamba sisi leo ukitaka kufungua kuelewa kilma ndani ya Quran ama tafsiri ya aya, utaona tunarudi katika vitabu za wale walokufa miaka 1000 iliyopita. Yani tunachukua ufahamu wa watu ambao kwamba walioishi miaka 1000 iliyopita, ndio sisi tulioko sasa karne ya 21 tupate kuelewa ile aya. Yani fikra zetu ama akili zetu haziwezi kabisa kufanya kazi. Wao ndo walikuwa wana uwezo wa kuwaza na kufikiria na kujua maana ya kalima Quran kiliko ndani ya Quran. Lakini leo alhamdulillah ni kwamba tumejua kwamba kila mmoja wetu ana masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Wao wameifahamu Quran kulingana na enzi walizokuwa wakiishi, na sisi pia tuna haki kuifahamu Quran kulingana na enzi tunazoishi sisi, wala sio kutukua ufahamu wa wale walopita, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu kila mmoja wetu awe ni mwenye kutadabbar Quran, akatwambia afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka watu special kwamba hawa ndio wanaofaa kufahamu Quran, la abadan. Lakini kila mmoja wetu ana haki ya kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tuko katika kaida ya tatu katika ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kaida yenyewe ambayo kwamba aloiweka Mwenyezi Mungu iko katika Suratu Swad aya 29. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii ni ambayo ni kaida moja katika kaida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba amekiteremsha hiki kitabu, na kitabu kama hichi kimeteremshwa sababu yake liyadabbaru ayatihi, Ili mupate kuzifahamu zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuhifadhi. La, Mwenyezi Mungu hajasema ndani ya kitabu chake kwamba tuhifadhi maneno yake, la, lakini anatuambia liyadabbaru ayatihi, ili tupate kufahamu yale maneno anayoyasema, ili tupate kuelewa Mwenyezi Mungu anatuambia nini, anatuamrisha nini, anatukataza nini. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, wala sio kuhifadhi. Na sio ubaya kuhifadhi Quran, la, lakini Mwenyezi Mungu yeye anavyotaka, liyadabbaru ayatihi, tuwe ni wenye kufahamu yale maneno, wala sio kuhifadhi maneno. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hicho ndio kitu cha kwanza kuteremshia hichi kitabu, ataka tufahamu maani alkalimati au maani alquran, maana ya nini, aya inaeleza nini, aya inatuambia nini, aya inatukataza nini. Hilo ndilo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha akaendelea, waliyatadhakkara ulul albab. Waliyatadhakkara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametumia kilma waliyatadhakkara, na waliyatadhakkara kimetokana na asili yake ni dhakara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia kilma kama hichi dhakara, maana ya dhakara maana yake ni kutambua. Dhakara maana yake ni kutambua. Katika lugha ya Kiarabu huwa tunasema dhakara uyuba fulan, yani ametaja aibu za fulani, yani ilikuwa aibu kama zile hazijulikani, ilikuwa hakuna ajuae, lakini sasa zimekuwa maarufu na zenye kujulikana. Kwa hivyo kilma dhakara ndani ya Qur'ani ni arafa, yani ni kitu ambacho kinatambulika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tunapofahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha waliyatadhakkara, na wapate kutambua na wapate kujua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Qaf aya 45 amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahnu a'lamu bima yaqulun, sisi tunajua wanaoyasema. Wama anta alaihim bijabbar, wala wewe siye jabari kwa wao. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, hatukukutuma wewe kwamba wewe ni jabari kwa watu, la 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 la, lakini fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametumia kilima cha dhakara, fadhakkir bilqur'an, yani watambulishe wapate kufahamu yaliyomo ndani ya Qur'an. Hiyo ndo kazi tulokutuma wewe Mtume Muhammad, wala sio kuwa ujabari kwa wao, la, kazi yako tumekutuma upate kuwatambulisha yaliyomo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo kilma dhakara ni kutambua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waliyatadhakkara ulul albab, yani na wapate kutambua na wapate kujua. Ulul albab, ulul albab ni kina nani? Twaona kwenye tafsiri nyingi utakuta ulul albab ni dhawil uqul, wanasema ulul albab ni dhawil uqul, lakini hapa ni makosa. Ulul albab sio dhawil uqul. Ulul albab, albab ni kilma asili yake ni labba, na kwenye lugha ya Kiarabu tunasema labba almauz, yani ametukua ndizi akabambua yale maganda na akatukua kile kiliyoko ndani. Hii ndiyo maana labba, yani ni kufungua kitu ukatoa kile kiliomo ndani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kutambua wale ambao kwamba ulul albab, yani ulul albab ni watu gani? Ni wale watu ambao kwamba wenye kuzama, sio wenye akili. Yani kila mmoja yuko na akili, lakini sio kila mwenye akili ni katika ulul albab. Kwa hivyo ulul albab ni wale wenye kuzama ndani ya maneno ya Mwenyezi Mungu, wakaingia deep na wakatoa dalala katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio ulul albab, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyotaka. Ndio hii qaida nayo ni muhimu sana kwetu sisi, kwa wale ambao kwamba wenye kutaka kufahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waliyatadhakkara ulul albab, Mwenyezi Mungu anataka annalubba kalamahu, tuzame katika maneno yetu, tusitukue juu juu tu maana ya juu juu, la, tuzame ndani ili tupate kufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea nini na sisi, ili tupate kufahamu ni jambo gani, mambo gani ameyaharamisha, ili tupate kufahamu mambo gani ameamrisha. Kwa hivyo hii qaida ni muhimu sana. Nitawatolea mfano ambao kwamba nimeandaa ili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiweka qaida kama hii ni muhimu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara aya ya 54. Mwenyezi Mungu asema, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa Mwenyezi Mungu ametutajia kilma cha katala. Mwenyezi Mungu anatuambia Musa aliwaambia watu wake baada ya kutukua kile kigombe kuabudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa waambie kwamba innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla, mmezidhulumu nafsi zenu kwa kuabudu kile kigombe. Mwenyezi Mungu akawaambia fatubu ila barikum. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Quran akawaambia fatubu ila barikum faqtulu anfusakum. Mwenyezi Mungu amewaambia watubie, amwamrisha Nabii Allah Musa kwamba aambie watubie, kisha amwambia faqtulu anfusakum. Sisi tumezoea kilima cha katala ni kwamba kuua. Kilima katala maana yake ni kuua, lakini Mwenyezi Mungu hapa atuambia fatubu ila barikum, kwamba ombe toba, kisha faqtulu, lau tutatumia kilima cha kuua, faqtulu anfusakum, kisha muziue nafsi zenu, lau tutatafsiri hivyo. Na Mwenyezi Mungu kama tunavyojua haiwezekani aamrishe watu kwamba wa commit suicide. Hawezi kuamrisha Mwenyezi Mungu amrishe watu wajinyonge, abadan, haliwezekani hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawa wameasi, akawaambia watubie, kisha baada ya kutubia waziue nafsi zao. Yani hapa haingii akilini na akili haikubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamrisha watu wajiue. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Nisa aya 29 atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhi minkum. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea asema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii anazungumza masala ya biashara. Aya inayofuatia Mwenyezi Mungu akaanza wala taqtulu anfusakum, yani mambo kuuana yameingiaje katika biashara? Kwa hivyo hapa bila ya kuzama undani katika kilma cha hii katala hatuwezi kufahamu, na tutafahamu makosa na tutakuwa tunatoa tafsiri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuitaka. Ni nini sababu? Hatukuzama katika kilma cha katala, hatukuwa katika ulul albab, wenye kuzama ndani ili watoe dalala ambayo kwamba haitotofautiana na aya zozote ziliyoko na kilma cha katala. Huu ndio umuhimu wa qaida kama hini, waliyatadhakkara ulul albab. Ni lazima tuzame undani katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kutoa dalala. Maana inaweza kuwa moja, lakini dalala ni lazima uzame ndani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa undani, ili tupate kuwa katika usawa, ili tupate kuzitengeneza na kufahamu aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kilma cha katala haiji moja kwa moja kwamba ni kuua. Tutaeleza katika halka tunapoingia katika dalala za vilma vya Quran, tutaeleza kilma cha katala, dharaba. Hivi ni vilma ambavyo kwamba vimekuja sana ndani ya Quran, tutaeleza dalala zake ambazo ndio utaona ni umuhimu ndani ya Quran, na tutaswahihisha mambo mingi ambayo kwamba babu zetu walighafilika nayo na kwa sababu ya kutojua hizi qaida ambazo kwamba alizoziweka Mwenyezi Mungu ndani ya Quran.
Kwa hivyo leo, kaida ya leo, waliyatadhakkara ulul albab, yule mwenye kutaka kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu ni lazima azame, na hii ni kaida ambayo kwamba ni muhimu katika kaida za kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.